Biba. Biba, please, hebu nisikilize basi dakika moja tu. Eh? Biba, hebu nisikilize, simama basi unisikilize japo kidogo. Biba. Eh? Biba. Nisikilize basi japo kidogo. Biba. Nisikilize basi.
Hey, nini wewe? Naomba uniache. Mbona muda wote unapenda kunisumbua?
Hebu nisikilize japo kidogo Biba. Hivi mimi nitateseka mpaka lini? Nakupenda.
Una shida gani wewe? Unataka nikwambie nini? Sikupendi, sikutaki. Naomba uniache. Mtu gani usiokubali kutokupendwa wewe? Eh? Naomba unielewe, mimi sikutaki. Na maisha yangu, na mtu wangu nampenda. Naomba uniache. Eh?
Biba. Hivi mimi nitateseka hivi hadi lini? Hebu jaribu kunipa nafasi japo kidogo niingie ndani ya moyo wako. Nashindwa kuvumilia Biba, nakupenda.
Hivi unataka nafasi gani kwangu wewe? Nishakwambia sikutaki, sikupendi. Kwani chuo ni mwanamke ni mimi peke yangu tu? Mbona kuna watu wengi, kuna wadada wazuri sana wanaokufaa. Luba, please, naomba uniache, eh? Mimi tayari na mtu wangu nayempenda. Niache. Tafuta mtu mwingine wa kukufaa.
Hivi unadhani ni kitu rahisi mimi kwenda kumpa moyo wangu mtu mwingine wakati nakupenda wewe?
Ndio, ni rahisi tu. Tafuta, utampata.
Siwezi Biba, ndio maana nakusumbua, nakupenda.
Kwani unajitesa hivyo? Usijitese, usijisumbue kwangu, niache.
Hebu jaribu kunifungulia moyo wako japo kidogo niingie ndani ya moyo wako. Please nakuomba Biba, nakupenda.
Nafasi siwezi kukupa. Cha pili, usinisumbue, sikutaki. Naomba uniache. Nahitaji uhuru wa amani yangu, sikutaki.
Bibi.
Swala lako nimelisikia na lipo kwenye akili yangu, ila issue kwamba niko very busy. Alafu pia ukizingatia maisha ni magumu sana, kwa bila kujishughulisha kwa nguvu mambo yatakuwa ovyo. Ila nimekuelewa.
Toka nimekwambia lile jambo, simu zangu hupokei, meseji hujibu, yaani sijui tunafanyaje mpenzi. Afu toka siku ile mimi sijakuona mpaka leo, mwenzako nakuwa na hofu eh?
Babe, unajua nakupenda. Umekuwa ukinipa lawama mara nyingi sana swala mimi kutopokea simu zako, lakini haimaanishi kama nakudharau. Ubize ndio unanifanya niwe hivyo. Mimi nimeona tufanye kitu kimoja. Hali si shwari kwa sasa. Mimi nahisi kama tungeitoa ingekuwa jambo moja la busara sana.
Babe, kutoa tena?
Sasa unategemea tufanyeje?
Mimi siwezi kutoa. Unajua kutoa ni hatari sana. Yaani ikija kutokea hata bahati mbaya familia yangu ikajua kwamba mimi nimetoa mimba, ujue hapana, siwezi mpenzi kutoa, siwezi.
Nimekaa nikitafakari sana, lakini naomba unisikize. Mpenzi wangu, unajua nakupenda.
Najua.
Unajua kwamba unasoma na unajua kwamba kaka yako ni rafiki yangu.
Ya, najua. Najua.
Sasa vote hivyo kama unajua, tukisema tuzidi kukaa na hiyo kitu na ufikiri itakuwaje?
Mpenzi, kutoa jambo gumu sana, haiwezekani. Mimi nakuomba, nakuomba mpenzi wangu,
Sasa nikuulize kitu kimoja, wewe unatakaje?
naomba tu tulee.
Wewe ni mwanafunzi lakini
Ndiyo, najua mimi nasoma, nitaendelea na masomo yangu pia nitalea.
Wazazi wako pia watanichukuliaje?
Wataelewa tu hili jambo. Sawa mpenzi, mimi nakuomba sana. Tulee tu mpenzi wangu, nakuomba sana.
Nipa wakati mgumu sana unajua. Kwa sababu kila nikifikiria naona mbele giza.
Hivyo hivyo mpenzi, tutatiana moyo, tutafika. Wazazi wakija kujua, basi hapo hapo itakuwa mwanzo wetu wa kujitambulisha. Mimi naomba tu tulee, mimi siwezi kutoa, ndo maamuzi yangu ya mwisho. Mimi nimesema siwezi kutoa, haiwezekani. Shule mimi nitaendelea kulea, tutalea pia, mimi siwezi kutoa.
Da. Sasa maisha ya huyo mtoto ambaye tunamleta duniani unahisi yatakuwaje? Huoni kwamba tunamtengenezea mazingira mabovu sana?
Hata wengine walianza hivyo hivyo baby, lakini walijitahidi.
Tungejipanga kwanza.
Tutajipanga hivyo hivyo, naomba tu tulee. Naomba unielewe mpenzi wangu, tusitoe please.
Hivyo umeongea na wifi yako?
Hapana, bado sijaongea. Kuna nini kaka?
Mke wangu. Mke wangu. Njoo kidogo. Hivi ushaongea na wifi yako kuhusu yale maswala?
Mume wangu, punguza jazba, mbona una haraka hivyo?
Mimi naelekea zangu mazoezini. Nikirudi naomba majibu.
Kabla sijaondoka kwenda mazoezini, niliwauliza maswali nyinyi wawili, lakini naona majibu yenu mimi sikuwafurahia, yaani sikupata jibu sahihi. Nikasema nikirudi nitawaita ili tuongee. Na dhumuni kubwa la kuwaiteni hapa ni kuhusu swala lako lile ulikuwa ukilililia kila siku. Kaka, mimi nataka hivi, nataka hivi. Sasa leo Mungu amejalia ile nafasi uliokuwa unaitaka kwenda jeshini imepatikana. Wifi yako kama unavyomjua babake kaipigania ile nafasi na heri imefanya nini? Imepatikana. Ila kama unavyojua mdogo wangu, ni miezi mitatu tu iliyobakisha wewe ya kumaliza chuo. Nisingependa uendelee, ningependa moja kwa moja ujiunge jeshini. Ila sifa za jeshini kama unavyozijua, hawapokei mtu ambaye amezaa, hawapokei mtu mjamzito, hapokei mtu ambaye anatumia kilevi. Na mimi ninavyojua wewe hutumie. Na ukiangalia chuoni kuna changamoto nyingi, kuna mambo ya anasa, mambo ya ulevi. Sikushutumu mdogo wangu kama unavyo hivyo vitu, la, ila ningependa zaidi ujitunze, maanake wewe ndo mkombozi wetu wa familia yetu. Utakapoipata ile nafasi na kuifanyia kazi, basi hakuna kitu kitakacho kufanya wewe utatizike katika maisha yako, maanake wanalipa vizuri na maisha yako yataenda vizuri na familia itafurahi zaidi. Kama unavyojua wazazi wetu kijijini wanatutegemea, na haswa haswa wanakutegemea wewe. Na pia utakapoipata nafasi hii, naomba usichezee, uitendee haki kama ulivyokuwa unahitaji tokea zamani. Manake hali yetu unavyoiona, muda mwingine tunakosa hata chakula cha kula usiku, muda mwingine tunakosa hata nauli ya kukupa kwenda chuo. Sasa utakapoipata nafasi hii, mdogo wangu, naomba usichezee, itendee haki kama jinsi ulivyokuwa unahitaji. Unakumbuka wewe uliniambia kwamba Ali hii nafasi haiwezi, ukasema Ali nafasi hii haiwezi, ila mimi kaka niko ngangari na naiweza nafasi hii. Na kama ilivyokuwa ndoto yako mdogo wangu, ulikuwa unapenda sana mambo ya jeshi tokea ulipokuwa mdogo, na leo Mungu ameleta shani yake, uende ukatufurahishe, ukarushe helikopta, uendeshe magari ya kijeshi, na sisi tujisifie familia kwamba imetoa komando. Tutafarijika sana, tutafarijika sana mdogo wangu, nasi tutakuwa na mtu wa kujivunia, tutakuwa na fahari yetu na furaha pia tutakuwa nayo mdogo wangu.
Kaka, asante kwa nafasi hii. Wifi pia asante. Lakini kaka, mi jeshi sitaki tena kwenda. Nataka kimaliza chuo nifanye kazi zangu tu zingine, nitatafuta kazi nitafanya, pia nitajiajiri mwenyewe.
Unataka kujiajiri mwenyewe, utatoa wapi mtaji wa kujiajiri mdogo wangu? Unataka kuishi maisha gani mdogo wangu? Umepata nafasi hii, hii ndo ngao pekee ya kufanikisha wewe maisha yako, ya kusaidia familia yetu, ya kunisaidia na mimi. Kama hali unavyoiona hapa, papatu papatu, tunahangaika huku tukihangaika huku. Nafasi kama hiyo imefika mdogo wangu, unaikataa. Unataka tuishi maisha gani mdogo wangu? Kwa nini unataka kwenda jeshini mdogo wangu? Kimekusibu nini? Na hii ndiyo ilikuwa ndoto yako kubwa sana ya wewe kufanikisha fanikio lako. Leo hii unasema unataka kwenda jeshini. Mbona kama unanichanganya mdogo wangu? Ni kitu gani kimekusibu mdogo wangu?
Mume wangu, punguza jazba. Wifi, kweli unataka kwenda jeshini? Na uhakika kabisa hutaki kwenda jeshini? Kwa sababu gani? Yaani tulivyong'ang'ania hii nafasi, tukapigania hadi tukaipata. Leo hii unatuambia hutaki kwenda jeshini. Kwa kipi kikubwa? Sababu kubwa ni ipi kabisa hutaki kwenda jeshini?
Mimi sitaki tu kwenda jeshini kwa sababu naona nitapoteza muda mwingi.
Sio wewe mwenyewe ulikuwa ukiniambia nataka kwenda jeshini, nataka kuwa komando, upande helikopta, nipeleke sijui kupeleka gari ya jeshi, sijui nifanye nini. Ali haezi fanya hiyo kazi, sijui haezi kufanya nini, mimi nitaiweza. Si wewe ukasema hii ni ndoto yangu kutoka udogoni, mimi nilikuwa napenda mambo ya jeshi jeshi, hadi sasa nimepata hii nafasi. Heri hiyo imetokea, sasa unakataa. Kikubwa unachokataa sikijui. Sababu ni ipi yenye unakataa hutaki kwenda jeshini? Sijaelewa bado. Yaani sijui. Yaani hadi sasa hivi umetuweka njia panda. Mume wangu, ukitaka kuongea na mdogo wako, punguza jazba, ongea naye polepole. Usimkarapie, hata kueleza ukweli. Mwongeleshe tu polepole. Huyu ashakuwa mtu mzima sasa hii. Ongea tu polepole. Usiongee naye ati yani umpandishe. Yaani wewe una jazba na kujua mume wangu, usiwe hivyo. Alafu punguza pressure. Punguza pressure mume wangu.
Sasa utake usitake, hautaki utakwenda jeshini.
Wifi, ni sababu gani kubwa yenye hautaki kwenda jeshini? Umepatwa na nini? Umeshawashika na nini? Yaani kilichokushawishi hadi hutaki kwenda jeshini? Ni kipi kikubwa kilichokufanya hutaki kwenda jeshini?
Mimi sitaki tu kwenda jeshini kwa sababu mimi nataka tu nijiajiri mwenyewe. Jeshini sitaki, nimependa tu kutokwenda tena.
Hautaki kwenda jeshini. Sasa wewe nahisi una ujauzito, na kama hautanieleza ukweli nitamweleza kaka yako. Bwana wewe.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima zako.
Nashukuru. Na kuona wachache na wakwe zangu. Cha kwanza shangazi lako yuko wapi?
Shangazi katoka muda tu.
Na baba?
Baba yumo ndani mkalala.
Basi inshallah kuna kazi hapa nitaka kukupa.
Kazi gani hiyo?
Usubuhi shangazi lako akitoka. Moja kwa moja. Mguu mmoja mguu pili. Naye mpaka chuoni.
Kuhusu hilo mama.
Okay. By time yako pale pale. Umtege nani, yani muda wako wa kutoka. Mguu mmoja mguu pili hadi nyumbani. Yaani vichochoro vyote upite naye. Tumeelewana?
Kuhusu hilo mama usijali. Kesi yenyewe umefikisha kwa mhusika.
Wewe tena.
Sasa umeleta kesi yako ile kituo cha polisi yani.
Wewe tena.
Kesi yako inapelelezwa mdogo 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 mpaka itafahamika tu. Kwa sio sijali. Ila sasa mama, kazi na dawa.
Kazi na dawa tena? Haya, dawa gani?
Nitajika maokoto kwanza kidogo.
Ehe, utapeli huo. Haya.
Sio utapeli mama. Sasa unafanya kazi kule mbali kule.
Pale si wafika na mguu pale.
Mbali pale ujue.
Pale mtu ndio na mguu na ukarudi na mguu. Kwa
mbali pale ujue.
No mwanangu. Ehe, haya niambie fungu lako.
Fungu langu kama 1,020,000 hivi.
No. Si utapeli 20,000.
Sio utapeli mama.
Hapa 20,000.
Pale mbali ujue.
Mna bwana. Pale 5,000. 2 kwenda 2 kurudi. Buku utakunywa juisi ya kushushia shushia, yani ile uchunguzi uchunguzi. Tumeelewana?
Mama, hapo nakuona boa sasa.
Hamna, siboi. Buku hizi 2 kwenda 2 kurudi.
Basi fanya hiyo.
Alafu naomba yani usimweleze mtu yoyote. Yani cha kwanza kuwa makini, cha pili usimweleze mtu yoyote. Nafikiri umenielewa. Alafu na babako pia usimweleze kwa eti nimekupa kazi umchunguze nani mdogo wake. Usimweleze yoyote. Tumeelewana?
Kuhusu hilo mama. Kuhusu mama sijali. Yaani hapa kesi yako imeisha. Inapelelezwa mdogo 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 mpaka itafahamika tu.
Basi inshallah wewe tuonane asubuhi kwenye hilo fungu lako, au kabla hatujalala wewe utanijulisha.
Kwa taarifa zote mama nitaja kupa kama unavyotaka yani.
Acha wewe.
Chochote kile unachokitaka, yani chochote kile mama umeniagiza. Amini kila kitu kimeisha.
Haya mwanangu, basi inshallah. Mimi nataka tu kazi yangu ifanyike.